Mungu anasema hakika. Neno hakika ni nini? Neno hakika maana yake ni amina, na ndivyo ilivyo, ni kweli, hakuna uchawi kwa Yakobo. Maana yake nini? Yakobo ni nani? Sijui kama unanisikiliza. Yakobo ni nani? Yakobo ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Isaka. Na wana agano la Mungu, aliyeagana na Ibrahim. Akaja mtoto wa Ibrahim anaitwa Isaka, akafanya agano na Mungu. Akaja Yakobo. Yakobo ndiye ambaye mpaka sasa Israeli Mashariki ya Kati imeitwa kwa jina lake. Miaka maelfu iliyopita, jina la Yakobo alipokwenda kukutana na jeshi la malaika likipita, akamkamata moja, akasema sitakuacha mpaka unibariki. Na yule malaika alikuwa na jina la Mungu ndani yake. Kwa hiyo malaika yule alikuwa pamoja na Mungu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ndipo alipomng'ang'ania usiku kucha, sema usiku kucha, mpaka kulipoanza kupambazuka, Yakobo yule malaika akamtengua hapa kwa jina la Bwana. Akamtengua nini? Biblia inasema uvungu wake. Huu unaitwa uvungu, maana kwenye paja akamtengua pap. Lakini hakumwachilia mpaka anamwambia mpaka unifanyeje? Mpaka unibariki. Si tunaenda sawa? Na baada ya kutenguliwa ilikuwa ishara ya agano. Alafu akamwambia kutoka sasa we hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Ibrahimu angefufuka kuja kujua kuna taifa lake linaitwa Israeli, angeshangaa imekuwaje? Mtoto wake aliyemtafuta Mungu akaja akabadilisha hatima ya viwango vingine. Tunapomtegemea Mungu, nataka nikuambie usiogope uchawi, maana hauna nguvu kwako. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo ni Israeli na mimi na wewe ni Israeli ya kiroho. Sisi tu watoto wa Ibrahim kwa imani, na wale walio wa imani wanarithi baraka za Ibrahim. Ndivyo Biblia ilivyosema kwa Wagalatia. Haleluya. Tunaelewana? Mungu anaposema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, maana yake hapana uchawi juu yangu, hapana uchawi juu yako. Hata kama ndugu zako wanaendaga kwa waganga ni washirikina, utawapiga wao na kuwatumikisha wao, wewe hautakaribia kwako. Ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo Mungu amefanya kiagano ambavyo hauhitaji wewe kuumiza kichwa. Watu wengi wanafikiri kwa maombi yao ndio uchawi unaondoka. Ukisha kuwa ndani ya Yesu Kristo, wewe ni mali ya Kristo, umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Tayari kwa njia ya imani Mungu anakuhesabia haki, anaanza kuitwa wewe ni familia ya mzee Ibrahim, lakini kwa imani. Lakini wewe sio Myahudi. Tunaenda sawa? Unakuwa Yakobo ama Israeli kiroho. Kibinadamu ni mataifa, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe una agano la Ibrahim, una agano la Israeli. Na kama una agano la Ibrahim na Israeli ambao ni Yakobo, wewe uchawi hauna nguvu juu yako. Ndio maana watu wengi ni mashuhuda, wamefuatiliwa na nguvu za giza za kichawi ziwaue, zinashindikana. Na saa ingine unapokuja kuomba, Mungu anajifunua zile roho, zinaanza kupiga kelele, tunataka kumuua, tumenyang'anya hichi, tumenyang'anya nyota, mbona hamjamuua kule mpaka mnakuja kusema tunataka kumuua? Kama mlikuwa na nguvu simemuulia huko. Nasema hivi, kama umeokoka hakuna uchawi juu yako utakao kuweza. Wanachofanya ni wewe ili usielewe haki yako ya agano. Basi usipoelewa, mashaka yataingia, hofu itaingia, watapitia milango hiyo kwa sababu huelewi.